Brother, hili eneo ambalo tuko hapa sasa hivi linaitwaje?
Panaitwa Bismarck, maarufu kama Bismarck.
Panaitwa Bismarck. Kwa nini pakaitwa Bismarck?
Kwa sababu ya kansela wa Ujerumani.
Ah, Bismarck yule mzungu Bismarck.
Ya.
Kiucheki ule mwamba kwa juu kule kuna kama kidubwana kinaonekana, kile ni kindege au ni kijiwe kingine?
Kile ni kindege kimekaa pale juu ya jiwe.
Ni vindege fulani ambavyo mmevitega juu ya jiwe.
Hapana, ile ni ndege, ni bwana afya. Kwa mfano pale unaweza ukawaona wale pale, unaona wale kwa ajili ya masafi ya mazingira.
Ah, wale ndo bwana afya. Kwa hiyo bwana afya sometime anapanda kwenye kijimlima pale
Anaenda kula upepo pale juu ya jiwe.
anakula hewa kwenye Bismarck.
Kwenye Bismarck.
Okay, hao ni ndege wa kawaida na pale hajawekwa na mtu yani
Sio ndege wa kawaida, ni ndege yani ambao ni ndege ambao yani ni ndege ambao anaruka, hatumwi.
wa kutumwa.
Huyo ni ndege kwa ajili ya kusafisha mazingira. Ndio maana
Hamjawatengeneza ni wa asili yani wa Mwenyezi Mungu.
hawajatengeneza. Mungu ndio kawaumba.
Kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya usafi.
Wapo hapa kwa ajili ya usafi.
Hebu niambie maajabu matatu tu.
Maajabu matatu. Kwanza kuna huyo chifu wa Kisukuma alikuwa anaitwa Mwana Malundi, aliweza kukanyaga sehemu akaacha unyayo na makalio yake, sehemu moja maarufu kama Jiwe Kuu.
Kimeumana, alikanyaga eneo akaacha alama ya unyayo na alama ya makalio.
Alama ya unyayo, makalio.
Kwa kifupi, mzee Mwanamalundi alienda akiwa uchi.
Hapana, alikuwa amevaa nguo. Hawezi.
Sasa makalio yanabakije?
Yule alikuwa ni witch doctor.
Ah, mtu fulani hivi wa uchi daktari.
Sababu yule alikuwa ni mtoto wa chifu, alizaliwa kwanza kwa mitishamba mingi.
Okay. Kwa hiyo pale uchi daktari ulifanyika hadi makalio yakabaki. Hilo jiwe liko maeneo haya.
Kwa hiyo hiyo meno hapa lipo maarufu kama Jiwe Kuu, kule panaitwa Bwiru, kuna majabu, na sehemu nyingine kunaitwa Ukala. Ukala kuna jiwe lipo juu ya maji.
Jiwe liko juu ya maji.
Jiwe lipo juu ya maji linapigiwa ngoma linacheza. Sure, sio story bro.
Ah, mmeanza sasa. Ah, Wasukuma sasa.
Piwa hicho bro unachoambiwa.
Ah, Wasukuma mtupumzishe.
Yeah. Kabisa mtakuwa
Blaza, wanapiga ngoma linacheza jiwe.
yani hadi nasalimia wageni.
Shikamo.
Ya, kuna wazee pale wanaongea nalo, wazee kabisa wenyewe. Wazee wa jadi ndani ya Mwanza maarufu kama Ukerewe pana.
Mwanza. Eh bana we, Mwanza maeneo ya Ukerewe kuna jiwe hilo liko juu ya maji linaelea, alafu ngoma ikipigwa lina dansi linacheza.
Ile kwa maeneo moja hapa mkoa wa Mwanza, lakini wilaya ya Sengerema. Pale kuna kile kisiwa maarufu kama Ukala. Lile jiwe lipo juu ya maji. Yaani kama maji hapo lipo kwa juu, kwa juu.
Linaelea. Kwa juu linaelea. Ukipiga ngoma linacheza.
Linacheza na linasalimia watu.